Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeshirikiana na shirika la maendeleo la kimataifa la Japani JICA kuandaa kongamano la ubunifu litakalofanyika kwa siku mbili kuanzia tarehe 9 hadi tarehe 10 Februari. Kwa mujibu wa maelezo ya mtendaji mkuu mwakilishi wa JICA Tanzania, lengo la kuandaa kongamano hili ni kuandaa viongozi wa baadaye na kutoa fursa kwa wanafunzi wa Tanzania kwenda kusoma Japani.
The JICA program for Japanese studies was introduced by JICA in
Programu ya JICA kwa ajili ya masomo ya Kijapani ilianzishwa na JICA mwaka 2018 kwa malengo ya kuandaa viongozi wa baadaye kwa nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania. Programu inatoa fursa za masomo katika vyuo vya Kijapani kwa wanafunzi wenye vigezo ili kujifunza kutoka Japani na kupata uzoefu wa kimaendeleo. Shughuli nyingine itakuwa kuleta wakufunzi kutoka Japani kwenye nchi zinazoendelea ili kufundisha kuhusu usasa wa Japani na kutoa vitendea kazi vya kujifunzia.
developing countries to lecture on Japan's modernization experience, the provision of study materials.
Kwa upande wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimesema ushirikiano huu itakuwa ni njia ya kuifikia jamii kupitia tafiti na ubunifu.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimepata heshima ya kuandaa mjadala huu, mjadala unaohusu masuala ya uvumbuzi, mjadala ambao umekuwa ni sehemu ya majukumu makuu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ya ufundishaji na ujifunzaji, utafiti na ubunifu na utoaji huduma kwa jamii. Kwa kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwetu sisi hii ni faraja na tunaona ni kwa namna gani pia tunaweza pia tukaifikia jamii ya Watanzania na tunaweza pia tukatatua matatizo changamoto mbalimbali za Watanzania kupitia utafiti, kupitia majadiliano, lakini pia kupitia ufundishaji pamoja na ujifunzaji. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni chuo kikuu kikongwe nchini Tanzania, na kama nilivyozungumza mwaka jana, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kiliadhimisha miaka 60 ya ufundishaji na ujifunzaji, utafiti na ubunifu, lakini pia utoaji huduma kwa jamii. Na kwa upande wa JICA, JICA nayo mwaka 2022 ilitimiza miaka 60 ya utoaji huduma hapa nchini Tanzania. Na hii inadhihirisha kwamba mahusiano yaliyopo kati ya Tanzania na Japani yamekuwa ni ya muda mrefu. Na Japani hasa kupitia JICA imekuwa katika mstari wa mbele kusaidia maendeleo ya vijijini, lakini pia kusaidia kufikia azima ya serikali ya kuwahudumia wananchi.
Shirika la JICA lina miaka 60 ya ushirikiano na nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania. John Maganga, Mlimani TV.